Huenda tatizo la mafuriko ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Namanjalala, hasa wanaoishi karibu na mto Sabwani, likasahaulika baada ya kuanzishwa tena kwa mpango wa kumaliza ujenzi wa mahandaki ya kuzuia maji ya mafuriko. Ni taarifa yake Mike Muskoyo.
Kwa miaka kadhaa, zaidi ya familia 400 eneo hili zimekuwa zikitaabika na kuhangaishwa na mafuriko kila msimu wa mvua na kuziacha bila mimea shambani, hali ambayo imezifanya kusalia nyuma kimaendeleo na kiuchumi.
The major problem here is flooding, and these floods comes when there is long rains during the months of June to August, and the water splits out and affects the constituency or the farmers of this place.
Nimekaa hapa zaidi ya miaka 20 lakini hii maji imeniadhiri.
By 2017 mto wa Sabweni ulikuwa una displace na kuharibu vyakula vya familia zaidi ya 400.
Kufuatia masaibu hayo, serikali ilizindua ujenzi wa kizuizi cha kilomita 1.8 kando ya mto huo kwa zaidi ya shilingi milioni 40 mwaka 2017 na sasa inalenga kujenga mita 250 zaidi kwa faidi wakazi.
Tumetengeneza 1.8 kilometers, kilomita 1 na mita 800 za dikes. Hii kazi imefanyika kutoka 2017 mpaka 2023. Najua kuna nafasi kubwa ya kujenga dikes, lakini kwa sababu pia tuko na uhaba, tuko na budget constraint, tutaweza tengeneza kwa hii season 250 meters. Hiyo we can assure the people of Trans Nzoia that that will happen.
Akizungumza alipozuru mradi huo, waziri wa maji nchini Eric Muga amekariri kuwa tayari mipangilio ya awamu ya pili ya ujenzi huo iko tayari, huku akiwaonya wakazi ambao tayari wameanza shughuli za uharibifu wa kizuizi hicho.
Nimeona kuna watu wanapanda miti kwa embankments katika zile base za dikes. Huo ni kuharibu dikes zetu, kwa sababu tuna weaken zile embankments, na kuna uwezekano kwa yale mafuriko yakija, mto Sabweni, maji yakitoka kule Mount Elgon yatakuja yapate nafasi kuanza kuharibu zile dikes zimetengenezwa. Tumeongea pia na wale watu wote wanahusika katika miradi hii, tutengeneze miradi itakayodumu kwa muda mrefu ambayo inahakikisha kwamba ile pesa ushuru tumelipa sisi kama wananchi unaonekana katika kazi zetu.
Hata hivyo, ameshabikia jitihada za baadhi ya wakazi ambao wamezamia kilimo cha unyunyizaji maji mashamba wakati huu wa kiangazi kutumia maji ya mto huo.
Tumeona pia vijana wetu na familia nyingi zinatumia yale maeneo yalikuwa kitambo yanafurika katika ukulima wakati huu wa kiangazi. Kwa sasa tunapozungumza, mto Sabweni uko chini kidogo, lakini vijana wanafanya pumping ya maji kupeleka mashambani mwao, na hiyo ndio moja ya katika zile ajenda za serikali za food security na kuhakikisha kwamba Kenya inazalisha vyakula vya kutosha. Pia inawapa vijana wetu ajira.
Mike Muskoyo, Westv kutoka eneo la Namanjalala, eneo bunge la kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.